Popote mlipo, langu jina ni Ndeva Mathew, nasema asante na karibu. Karibu ndani mwa kipindi kizuri kabisa, Mwanga wa Baraka. Ukiwa nami hapa Mathew Ndeva, kipindi kyako kizuri kabisa. Pia zaidi ya yote, karibu ndani ya kitengo kizuri kabisa, Ndimi za Baraka. Siku zote unapokumbana na hali ya maisha, siku zote unapokumbana na jinsi unaweza pata riziki kila siku na kukumbana jinsi unaweza pata kile unachokihitaji, usibadili fikra zako. Una malengo na unalenga, endelea kusukuma mpaka utakapoziona zile malengo zinafanikiwa. Kuvumilia ni jambo la maana sana, maana siku zote unapotangaza baraka za uvumilivu unaifanya kazi yako kuwa nyepesi tena nzuri ya kupendeza mno. So katika safari ya uvumilivu pia naweza kuambia baraka zipo na Mungu yupo kwa ajili ya kubariki maisha yako, lakini ishi maisha ya uvumilivu siku zote, ukijua ya kwamba baada ya uvumilivu tuna neema ya Mungu kubwa ambaye Bwana ameiandaa kwa ajili yangu na kuibariki maisha yangu. Nasema nini? Kubaliana na mambo yanayotokea kila wakati. Kubaliana na hali. Wakati mwingine hali huwa nzuri na kuna nyakati ambazo hali yako inafika mahali inakuwa si nzuri mno, lakini ni vyema kukubaliana na hali jinsi ilivyo. Israeli, katika taarifa yako ifahamu hivi: Mungu alisema na kuwakumbusha kupitia Kumbukumbu ya Torati, maana wazee waliotoka Misri, walioishi katika mikono ya minyororo ya Farao, waliopigana hali nzito, lakini baada ya kutoka Misri waliingia jangwa, na pale jangwa kulikuwa ni mtihani mzito sana, maana ukiona kwale jangwani kuna kupatana na vijana, kizazi cha vijana ambao walikuwa wana uzoefu wa jangwa na mafunzo ya jangwa na hali nzito ya jangwa, lakini kuna wazee waliotoka kule Misri na walikuwa na uzoefu wa Misri na uzito wa mambo ya kule Misri, lakini hayo yote katika jangwa yaliwatuliza na yakawafanya wakafahamu ya kwamba hawawezi vuka katika sehemu ya pili. Katika kumbukumbu, katika safari za Kumbukumbu ya Torati, tunamwona Musa akichukua muda wake mwingi kuwaambia watu hawa, tunaliendea mji, tunaendea taifa ambalo wanaabudu sanamu, watu ambao wamebobea kwa vitu vibaya. Tutakapofika kule, tusisahau kwamba Mungu anaweza kutuinua. Aliyetupa neema ya jangwa anatupa neema katika nchi hiyo. Ukikiri sauti yako siku zote na kumwambia Bwana, niko hapa nahitaji nguvu zako, niko hapa nahitaji mkono wako. Hao vijana waliokuwa jangwani, waliokuwa na uzoefu wa jangwa, walipofika katika nchi ya ahadi, Bwana aliwabariki mmoja baada ya mwingine. Kizazi hiki kilikuwa kizazi ambacho hakikutoka Misri, lakini kilipokea baraka zile ambazo zilikuwa zimeahidiwa na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na mwisho walizipokea ahadi zile. Kizazi hiki baada ya miaka 40 katika jangwa na kuzunguka kule, Bwana alibaki mwaminifu kwao. Hawa ndio waliofika katika nchi ya ahadi baada ya mababa zao kutokuwa na imani ya kwamba Mungu anaweza. Ninataka nikwambie katika Ndimi za Baraka leo, kuwa na imani ya kwamba Mungu yupo na inawezekana. Hata kama kule Misri kulikuwa na nyama katika zile masufuria, vitu vizuri, lakini leo umo jangwani, huyo Mungu uliokuwa naye kule katika ile sherehe na zile vitu vikubwa vikubwa Misri, ni yule yuko nawe katika jangwa. Na hapo jangwani atakupa baraka zako za kila siku. Siku zote fahamu hili ya kwamba walipofika katika sehemu zile za tambarare katika Moabu, Bwana akawaonyesha nchi ile, akawaonyesha bahari kwanza ya Yordani, mto Yordani, na mwisho akawaonyesha nchi ile, nchi izahaye matunda na asali. Ndimi za baraka. Bwana ameahidi nchi ya baraka kwetu, tena iliyozaa asali na matunda. Jangwa si sehemu yetu permanent kuishi. Tuna mahali Bwana anatupa. Kila mtu ana jangwa lake, lakini baada ya jangwa lile tuna baraka ambazo Bwana ameahidi kwa ajili yetu. Kuna mahali Bwana anatualikisha. Nikasema katika Mwanga wa Baraka ndani ya kipindi hiki kizuri kabisa, Jehova aangaze mwanga wako, akupe neema ya mwanga wako. Waliodhani ya kwamba utaisha waone ukisimama. Waliodhani ya kwamba utaanguka waone unasimama. Waliodhani hautaendelea waone maendeleo makubwa juu yako.
Waliodhani ya kwamba utabaki mtu fukara sio na lolote, waone mafanikio makubwa ambayo Bwana anakupa. Mimi ninakuombea neema ya Bwana nikiwa ndani ya idhaa hii ya kwamba Mungu akufanikishe jinsi alivyofanikisha vijana waliokuwa jangwani wakafika nchi ya ahadi. Akupe neema ya mafanikio, akuvushe katika mito mizito kama mito Yorodani, akupe neema ya kuvuka na kufika mahali alikoandalia baraka zako. Siku zote amini ya kwamba Mungu yupo, usiwe na doubt, hata kama hali ni nzito, Mungu hajawahi badilika. Katika hiyo jaribio lako yumo ndani, atakufanikisha. Katika lile jaribio lako yuko ndani, atakupa neema ya kufika mbele. Amini Bwana yupo. Asante. Ni idhaa ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana duniani, kwa vipindi bora na matangazo yenye tija. Hapa ndipo nyumbani. Asante sana. Zaidi ya yote, asanteni kwa wale ambao mnanifuatilia hata katika mitandao. Mungu wa amani awalinde, awatunze na awabariki sana. Mungu awatende mema kabisa. Asanteni sana. Ninashukuru kwa wale ambao mnazidi tena kusimama kituo hiki, ikiwa paybill namba yetu ni 625625 na account number ambayo ni 01 24 50 85 21 78 00, na wale ambao wanapenda till number 45 61 46 8. Bwana atulinde sana, atuepushe na maadui, atupe neema siku zote, atuhifadhi siku zote. Kipindi ni kipindi kizuri, Mwanga wa Baraka. Nahodha wako Mathew Ndeva. Tumekuwa kitengo kizuri kabisa, tunakiita Ndimi za Baraka. Asante na karibuni.